Kama zilivyo taratibu zetu za mihadhara hii kila mwezi, na leo ni tarehe 9 El-Mawud ambayo tutakuwa na mada mbili. Mada ya kwanza itakuwa lishe, lakini mada ya pili itakuwa aina ya malezi. Ratiba yetu itakuwa kama ifuatavyo. Kwanza, Qur'an wal iftitahi wat tarhib, Qur'ani ufunguzi na makaribisho. Ya pili itakuwa ni mada moja. Baada ya mada hiyo itatakiwa ichangiwe kutoka kwetu. Tukishachangia tutaangalia na muda wetu sasa, ndio tutaita mada ya pili ambayo nayo pia itachangiwa, alafu kutakuwa na hitimisho na kufunga kongamano hili. Mtoa mada wetu atakuwa ni Sheikh Mubajjal, Sheikh Maulid Isa, na mimi hapa nilishika maiki ndiyo mwandalizi wa mihadhara hii na tutakuwa tunaiongoza, lakini tumehudhuriwa kama katuni yetu na Imam Saidi, huwa hatuchoki, mara kwa mara tunakuwa naye, lakini tunaye mtu ambaye ametuandalia hizi meza, Sheikh Abdul Karim, na tunaye yule ambaye anatutolea taarifa zetu ambayo na zinakuwa recorded wakati wowote. Ukiwa na bando kwenye simu yako unaweza ukazitafuta na ukazipata mada zote, ukiachana na mada za hapa, mada mbalimbali utazipata kwenye hizo channel zetu, ima Qur'ani Nuru ya Ulimwengu au Ndembo Online TV. Sehemu zote mbili utakutana na mada zote ambazo zinaendeshwa msikiti huu wa Chiota, takriban karibu zote. Na mrushaji wetu wa taarifa hizi anakuwa ni Sheikh Ali Ndogoro, na darasa lile la asili kwa wale wenye simu kubwa, kama wanakuwa na bando, inawezekana mko nyumbani mnapika futari, ile darasa la asili linakuwa liko live. Kwa inawezekana ukasikia darasa na uko nyumbani kwako, kama una simu kubwa za aina hii na umeweka bando. Kwa hiyo unaweza ukasikiza darasa huku unapika futari nyumbani kwako, ukawa unanufaika baada ya kupaki na jambo moja tu. Kwa hiyo bila kupoteza muda niwakaribishe na tufungue, au niseme nimefungua, na tumuombe imamu atusomee japokuwa mukhtasari wa aya za Qur'ani kuonyesha jambo hili la kheri linaanza. Imamu, karibu utufanyie matayasara ya Qur'ani ai tariki, kwa njia yoyote ile. Tafadhali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasul al-amin. Baada ya hapo tutaendelea na mtaratibu wetu. Sheikh Maulidi Isa, hapa ni Masjid Irshad, lakini pia mwezi wa 9 mwaka 2024 tumeanzisha kituo cha Mahad Irshad ambacho kitakuwa kinasomesha masomo ya dini kwa kina mama na vijana kwa mfumo wa mtaala maalum. Pamoja na kuendesha masomo hayo, ambayo mimi ninazungumza ndio mudiru wa kituo hicho au wa mahadi hiyo, tumegundua kwamba hao wanaosoma ni watu wazima. Kwa vile ni watu wazima, huhitaji matumizi kabla ya kusoma, na ndiyo asili ya mwanadamu, anaanza na matumizi kabla ya kusoma. So mwanadamu akizaliwa anakuwa hana elimu yoyote, lakini anavaa, anakula, analala, anatembea, ana elimu. Kwa hiyo watu wakizaliwa tu, jambo la kwanza ni matumizi, baadaye ndio inakuja elimu. Ndio maana Mungu akaweka hikma, mtoto mdogo ambaye hajabaligh bado apati dhambi pale atapofanya mambo ya ajabu ajabu, kwa sababu tu hajafikia wakati ambao yeye unamwezesha kupata elimu na kutambua. Hivyo basi akishabaleghe anaonekana tayari ameshasoma, hivyo basi anaanza kuandikiwa dhambi kwa sababu elimu ile yuko nayo. Japokuwa kwa bahati mbaya, hasa nchi zetu za Afrika Mashariki na Kati, si Tanzania pekee, huwa wengi tunaanza kusoma tukiwa watu wazima, lakini baadhi ya vitabu fulani vinatueleza mtu anavyofika baleghe, siku ile anayobaleghe anatakiwa atie nia ya kutekeleza matendo mazuri na kuacha mabaya. Lakini bahati mbaya umri huo unatupita na hatujafanya jambo lolote, si ndio? Vitabu vya fiqh vinaandika hivyo. Lakini bahati mbaya huo muda unatufikia na sisi bado hatujafanya lolote. Hivyo basi Sheikh Maulid, sisi tukaonelea tufanye mihadhara hii mbalimbali ya mafundisho mbalimbali ya namna gani ya maisha ya mwanadamu anavyoishi katika maisha yake, ili aweze kuishi huku akiwa anasoma, ili aweze kutembea apate namna ya kutembea huku akiwa bado anasoma. Ndio asili ya sisi kuanzisha mihadhara hii ambayo leo hii nadhani mzungumzaji wake utakuwa ni wewe kwenye mada ambayo utawafikishwa kutufikishia kwa wakati huu tuliokuwa nao. Karibu sana kwenye kituo hiki cha Mahadi Irshad. Karibu sana. Pamoja na mapungufu tuliokuwa nayo, tutaomba urizike nasi, na baada ya ukaribisho huu nikwambie moja kwa moja uingie kwenye mada, kwa sababu ni mwezi wa Ramadhani na akina mama muda si mrefu wanatakiwa wakaanze maandalizi ya futari kwa ajili ya jioni ya Ramadhani hii ya leo. Falyatafadhal mashkura maajur.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Awali ya yote nimshukuru Mola Mwenyezi ambaye amenijalia kufika katika msikiti wetu kwa siku ya leo, lakini sala na amani ama rehema na amani ziwe juu ya mtume wetu ambaye ametufundisha adabu na nidhamu. Kwa jina naitwa Maulidi Isa Salumu na Ntindu na Mwewe Makutano, yakiwa ndio majina yangu niliyopewa na wazazi. Na kwa siku ya leo niliombwa na imamu, kwa vile ni bosi wangu imamu, nije kuongea na wadau wa msikiti huu kwa maana ya kina mama. Na bahati mbaya zaidi imamu alinichagulia na mada ya kuongea moja kwa moja, hakutaka mjadala. Na sisi watu wa tarika tunaamini kwamba muridi kwa shekhe wake sawa na maiti kwa mshaji. Kwa hiyo sikuweza kugeuza akisomea watu, ikabidi kubali moja kwa moja. Wangapi wanaweza kuwa na karatasi ya ziada kama hii? Wangapi wanaweza kuwa na karatasi kama hii ya ziada? Karatasi kama hii wangapi wanaweza kuwa nayo? Yaani kama mtu anao daftari anaweza kupata karatasi kama hiyo daftari lake? Kwenye daftari lako unaweza kupata karatasi moja kama hii. Aya, wale ambao wanayo wachukue huko kwenye madaftari yao, na wale ambao hawana tugawane kwanza hizi. Wale ambao wanayo watoe kwenye daftari zao, wale ambao hawana kila mmoja apate hiyo karatasi. Tugawane, kila mmoja apate. Kama ukikosa chukua kwenye daftari lako, chukua moja mpe mwenzako.
Kama una daftari tumia daftari yako, kama hauna ndio chukua karatasi.
Kama unao daftari chomoa karatasi pale katikati moja. Kama unao daftari katikati ya daftari lako pale chomoa karatasi moja. Kama unalo daftari, kwa sababu idadi yetu ni kubwa na karatasi ni chache, tuharakishe kwa hilo zoezi. Kila mmoja awe na karatasi. Kila mmoja awe na karatasi. Kila mmoja awe. Tushapata karatasi kila mmoja? Kama huna toa kwenye daftari lako ulokuja nalo. Haya, nadhani kila mmoja nalo karatasi sasa. Hebu tusikilizane. Dada pale, mbona unayo makaratasi mawili? Mpe mtu mmoja sio kwa nao. Kila mtu ana karatasi kama hii. Tushapata? Tushapata? Tusikilizane sasa. Naomba uikunjue hiyo karatasi.
Ikunjue hiyo karatasi niliyokugaia ama uliochana kwenye daftari lako, ikunjue. Ikunjue iwe juu kama nilivyoshika mimi. Tayari eh? Naomba ukunje mkunjo mmoja. Mkunjo mmoja tu ukunje. Tayari? Aya, tafuta mojawapo kati ya pembe hizo zilizotengenezwa uchane. Chagua pembe mojawapo kisha uchane. Chagua pembe mojawapo uchane. Chagua pembe mojawapo alafu uchane. Tusikilizane maelekezo. Chagua pembe mojawapo uchane. Chagua pembe mojawapo alafu uchane. Ushachana eh? Aya, kunja, kunja, kunja mara ya pili. Ushakunja mara ya pili eh? Aya, tafuta kona nyingine uchane. Tayari eh? Aya, kunja mara ya tatu. Kunja mara ya tatu. Tafuta kona nyingine uchane. Aya, kunja mara ya nne.
Yule kakunja vibaya, kashindwa kukunja.
Kunja mara ya nne. Tafuta pembe nyingine uchane.
Yule pale kakunja vibaya.
Aya, naomba ikunjue karatasi yako afu inyoshe juu. Ikunjue karatasi yako yote iwe kama pale mwanzo. Ikunjue. Ikunjue karatasi yako yote afu nyooshe juu. Inyooshe kama nilivyoshika mimi. Nyoosha karatasi, usiogope, nyoosha. Nyoosha juu, nyoosha juu. Sasa muda wa kukata, sasa muda wa kukunja, nyoosha karatasi juu. Ushanyosha? Haya. Hebu angalia nani mfanana na wewe katika kuchana hiyo karatasi. Nani mfanana na wewe? Hamna. Haya, wangapi katika karatasi zao hakuna tobo lolote baada ya kuchana? Haya, wangapi kuna tobo moja? Wangapi kuna matobo mawili? Wangapi kuna matobo matatu? Wangapi kuna matobo manne? Tushushe karatasi. Naomba karatasi tuzitunze mpaka mwisho. Usiichane, usiipoteze. Karatasi inatuonyesha kwamba kati yetu mwanzo wa muhadhara wetu mpaka mwisho kuna watu hawataelewa chochote, na ndio maana karatasi zao hawakuwahi kuchana wala kutoboa. Tutakayoongea watatuachia hapa hapa, lakini kuna watu wataondoka na jambo moja tu kati ya mengi yatakayoongelewa hapa, mengine yote atatuachia kama tulivyokuja, na kuna wengine watachukua mawili, mengine atatuachia. Sasa ili tulijua hilo, tunza karatasi yako. Mwisho utakuja kuulizana, wewe umeondoka na mangapi katika leo yaliyoongelewa. Wakati huo unapokuwa unatoa hilo jibu, unatuonyesha karatasi yako. Tumeelewana vizuri? Ehe. Na wale ambao wamefanana kwa kutengeneza maumbo yaliyokuwa sawa, upo uwezekano pia uelewa wao ni sawa. Hata ukitoa mtihani watapata alama zinazokaribiana, hawawezi kutofautiana. Kikubwa tumejifunza kwamba mwanadamu katika maisha ya kawaida, watu wote wanaweza kupokea maelekezo kwa wakati mmoja kutoka kwenye chanzo kimoja kupitia njia moja, lakini wakatofautiana kwenye kuelewa. Sisi wote tulikuwa tunasikiza maelekezo kwa wakati mmoja kutoka kwa mtu mmoja kwa wakati mmoja, maelezo yaliyofuatana, lakini tulitengeneza maumbo tofauti. Katika hali hii, darasa lolote lile unaloliendesha ni ngumu watu wote kukuelewa kama ulivyoikusudia. Yuko mwingine atachukua zaidi vichekesho, yuko mwingine atachukua zaidi mifano, na mwingine ataamua tu kuyaacha yote, anaona anacheleweshwa kwenda kupika futari. Sasa matokeo utakuja kuyapata baadaye mara baada ya kuhitimisha mada zote mbili. Katika sura hiyo pia nianze kwa kuwashukuru waliokuwa na wazo la kutengeneza mahadi, ambapo sasa wakina mama wanaweza wakasoma elimu ya dini. Na niende mbali zaidi, baada ya kutengeneza mahadi, kama inawezekana, mahadi muirasimishe, mtafute mchakato, ikiwa ni kituo kinachoweza kutambulika, ili wahitimu wakipata vyeti, vyeti hivyo vitumike kwenye maisha yajayo. Soko la elimu ya dini Tanzania limekuwa kubwa na soko la lugha ya Kiarabu pia limeongezeka. Sio mada, lakini napenda nielekeze. Leo katika nchi yetu ya Tanzania kuanzia mwaka 2027 kutakuwa na hitajio la walimu wa lugha ya Kiarabu zaidi ya 13,000. Tutakuwa na hitajio la walimu wa dini zaidi ya 13,000. Tutakuwa na hitajio la walimu wa dini shule za msingi zaidi ya 50,000. Hawa watu wote wanahitajika wawe wanajua lugha ya Kiarabu na elimu ya dini. Hawawezi kupatikana watu hao kama hawajapitia kwenye hizi mahadi, na hawawezi kutambulika wahitimu wake kama mahadi hazijasajiliwa na kutambulika. Kwa hiyo kwa uchache sana ndio maana nikashauri mahadi isajiliwe ili kuwezekana wale wasomaji waandaliwe kuingia kwenye soko la ajira kuanzia mwaka 2020 na 28. Awali nilipopewa maelekezo na mwaliko, nilijulishwa kwamba nije kuongelea eneo moja linalohusiana na afya, lakini ni lishe na swaumu ndipo ambapo anwani inaweza ikawa nzuri zaidi. Leo kwenye maisha yetu tupo kwenye ibada ya swaumu, tupo kwenye ibada ya swaumu. Miongoni mwa nususi muhimu za swaumu ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi mashuhuri kwenye vitabu, hadithi ambayo haisomwi kwenye majukwaa ya Waislamu, kwa kauli ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maelezo mazuri kabisa ni kwamba amepata hasara yule muumini, amepata hasara Muislamu, amepata hasara yule ambaye ameidiriki Ramadhani kisha ikaondoka akawa hajapata msamaha wa madhambi yake. Amepata hasara yule ambaye ameidiriki Ramadhani kisha ikaondoka akawa hajasamehewa dhambi zake. Pamoja na mapitio mengi ya Ramadhani, mashehe wengi hawapendi kuizungumza hii hadithi kwamba moja ya hasara kubwa anayoipata mfungaji ni kwamba iwapo atafunga kisha akakosa kuingia kwenye mlango wa kupata msamaha, amepata hasara. Kwa hiyo miongoni mwa maandalizi makubwa ya somo ambayo binadamu anapaswa kuyafanya ni kujiandaa kuhakikisha kwamba Ramadhani ikiondoka awe hana madhambi. Na hapa ndipo inapokuja neno Ramadhani, kuyeyusha, kuondosha, kupukutisha. Haiji tu kwamba Ramadhani, wengi tunajiandaa kuhakikisha kwamba Ramadhani ikija mwezi mzima tusikose sukari kwenye uji. Ndio maandalizi yetu. Huwa tunajiandaa na Ramadhani kwa kuhakikisha kwamba mwezi mzima ukija tusikose daku. Na maandalizi ya tatu tunahakikisha kwamba tunafunga mwezi wa Ramadhani watoto wasikose nguo za sikukuu. Tuliokuwa wengi, haya ndio maandalizi yetu matatu: sukari kwenye chai, Daku na nguo za sikukuu. Maandalizi ya nafsi tunakuwa hatunayo tena. Lakini katika kauli nyingine ambayo maarufu leo tutakuwa tunatembea nayo ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba fungeni mpate afya. Fungeni mpate afya. Katika hadithi hii ndio ambayo tutatembea kwa siku nzima ya leo. Fungeni mpate afya. Na hadithi ya mwisho tutakuja kuimalizia tu ile hadithi ya kawaida ambayo tumeizoea, isikupite daku walau kwa glasi ya maji au kwa fundo la maji. Ndio hadithi hizo mbili tutakazokuwa tunazizungumzia kwa siku ya leo. Hadithi ya kwanza, fungeni mpate afya. Kwenye kufunga afya inatokea wapi? Nini uhusiano wa funga na lishe? Na kwa nini Mtume aseme fungeni mpate afya? Mwisho wa hadithi hiyo ndio kuangalia ile hadithi nyingine ambayo pia ni maarufu. Katika sura hii tunataka tufahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotujalia sisi kutuwekea vyakula. Kwenye vyakula tuna vitu viwili. Vyakula vinatengeneza afya kwa maana kuimarisha afya, na vyakula vinatusaidia kupata lishe. Katika sura hii kuna utofauti mkubwa kati ya lishe na afya. Lishe ni katika kanuni zote utakazozingatia wakati unapata kuingiza chakula chako kwenye mwili. Mambo unayoyazingatia, vile unavyokiandaa chakula, vile unavyotumia vigezo kuamua nile nini, hapa utakuwa unazingatia kanuni za lishe. Leo Waislamu wengi kwenye Ramadhani hii tuliokuwa nayo, wengi wanakula pasina kuangalia kanuni za lishe. Na njia rahisi tu, hata kama leo wewe ukitoka hapa haijafika mwezi 10 bado, kapime uzito, alafu uangalie uzito wako leo, alafu upime uzito siku ya Idi. Utakuja kuigaia matokeo kwamba moja ya vigezo utakavyoviona ni kuongezeka kwa uzito. Maana yake umeongeza matatizo mwilini. Unafunga upate afya, upunguze matatizo ya kiafya mwilini, matatizo yanayosababishwa na lishe. Ndio maana unatakiwa ufunge. Sasa ukifunga ukaongezeka uzito, ukafunga ukaongezeka unene, ni dalili kwamba funga yako ilikuwa na mashaka kuzingatia kanuni za lishe. Leo Umoja wa Mataifa unapotoa ripoti ya magonjwa yanayoongoza kwa kuua duniani, wanayataja magonjwa matano kuwa ni magonjwa yanayoongoza kwa kuua duniani. Ugonjwa wa kwanza ukiwa ni kisukari, ugonjwa wa pili ukiwa ni pressure, ugonjwa wa tatu ukiwa ni kiharusi maarufu stroke, ugonjwa wa nne ni kufeli kwa figo, na ugonjwa wa tano ni matatizo ya moyo. Magonjwa haya matano ndiyo yanayoongoza kwa kuua duniani. Magonjwa haya wanasema ya hayaambukizwi, ni magonjwa ambayo hayaambukizwi. Kama hayaambukizwi, watu wanayapataje? Kiharusi, kisukari, pressure, mtu anayapata kwa vile namna anavyokula, haambukizwi mtu. Lakini magonjwa haya yanaua watu milioni 42 kila mwaka duniani, magonjwa haya matano, na bado watu hawajachukua tahadhari kwenye magonjwa haya. Watu wengi wanachukua tahadhari kwenye ukimwi. Walilahi alhamdu, watu wengi tumechukua tahadhari kwenye ukimwi, wakati vifo vya ukimwi duniani kwa takwimu za karibuni ni watu milioni 36 kwa mwaka. Hii ni kusema kwamba kisukari jumlisha BP jumlisha haya magonjwa matano hatari na ugonjwa wa hatari wa ukimwi, tofauti ya vifo vyao ni watu milioni 6, huku magonjwa haya ambayo sio ya kuambukiza yakiwa yanaongoza. Sasa vipi watu wanapata kiharusi? Kwa nini watu wanapata kisukari? Kwa nini watu wanakufa kwa pressure?
Kwa nini watu wanakuwa na matatizo ya moyo? Kwa nini watu wanakuwa na matatizo ya kufeli kwa figo mara nyingi? Ni kwa nini? Jibu la msingi ni kwa sababu hawazingatii kanuni za lishe. Leo kwenye saumu zetu hizi, tutakapokuja kuchambua kwenye vyakula tutaona Muislamu leo anapoandaa futari yake hazingatii anakula nini. Wengi tunajaza matumbo, hatuli futari iliyokuwa bora. Tunachofaidi sisi kujaza tumbo na sio kula chakula kilichokuwa bora. Katika hili, Muislamu anapokula lazima aangalie aina nne za vyakula. Hata kama ni Ramadhani tuliokuwa nayo, zingatia aina hizi nne za vyakula: chakula cha wanga, chakula cha protini, fat kwa maana ya mafuta, na vyakula vya alkaline kwa maana ya matunda na mboga za majani. Aina nne za vyakula. Katika kula kwako, kuwe futari kuwe daku, lazima uangalie, je, kuna wanga, kuna protein, kuna fat, kuna vegetable kwa maana vyakula vya alkaline. Kila mlo wako wa kila siku lazima uzingatie mambo hayo yanne. Vipo. Ukimwambia mtu vyakula vya wanga unamaanisha nini? Wanga unagawanyika kwenye makundi matatu. Wanga Wamwera wanaita starch. Wanga una makundi matatu. Kuna wanga daraja la kwanza, wanga unaotokana na nafaka. Vimetajwa kwenye fiki vyakula vya nafaka, vyakula vya punje punje. Hiyo ndio daraja la kwanza la wanga. Kwenye vyakula vya punje punje ambavyo vinapatikana wanga, unamaanisha kuna mtama, kuna mahindi, kuna uwele, kuna mpunga, kuna ulezi, kuna mahindi. Hivi ni vyakula sita. Cha saba hiki kwetu sisi hatuna, shayiri hatuna. Ndio vyakula saba vya wanga kwenye nafaka: shayiri, ngano, mchele, mahindi, mtama, uwele na ulezi. Chochote kinachotokana na vitu hivi vinakuwa ni vyakula vya wanga. Mfano, tambi ni wanga, chapati ni wanga, andazi ni wanga, kitumbua ni wanga, kileja ni wanga, kikokoto ni wanga, kisheti ni wanga. Sasa unapokula katika maisha yako ukachukua chapati, ukachukua tambi, maana umechukua aina hii moja ya chakula. Lakini ukachukua andazi, ukachukua chapati ya maji, ukachukua kitumbua, bado umechukua aina moja ya chakula cha wanga ya nafaka. Aina ya pili ya chakula cha wanga ni wanga itokanayo na mizizi. Wanga itokanayo na mizizi. Hapa namaanisha vyakula kama magimbi, mihogo, viazi vikuu, viazi vitamu, viazi mviringo. Na kama wapo walaji wa ming'oko kwenye futari, pia na ming'oko imo. Hivi ni vyakula vitano vya wanga vya mizizi. Na aina ya tatu ya wanga ni wanga wa matunda, ambayo hapa tunapatikana chakula kimoja tu kwa maana ya ndizi. Maana yake nini sasa? Ukisema hivi ni vyakula vya wanga. Katika kanuni ya kawaida, aliyekula ndizi, aliyekula muhogo, aliyekula chapati, aliyekula kitumbua, hawa wote watatu wamekula chakula cha wanga, tofauti jina na ladha. Kwa hiyo Muislamu kwenye futari yake akiona kuna ndizi, basi asile chapati, asichukue gimbi, asichukue ngano nyingine, itamtosheleza aina moja ya wanga. Lakini mwangalie Muislamu anavyokula, atachukua muhogo, atachukua roast la viazi, atachukua chapati, atachukua pale andazi. Amekusanya 90% ya chakula chake ni nini? Wanga. Majibu utakuja kuyapata baadaye inakuwaje.
Na wengi huwa tunahisi tunafaidi wakati wa kufuturu kwa namna tunavyorundika vyakula vya wanga. Aina ya pili ya chakula ambacho unapotakiwa kula lazima kiwepo kwenye mzunguko wako ni chakula cha protini. Protini ziko za aina 4 kwa 6. Protini 4 kwa 6. Nitafafanua moja baada ya nyingine. Protini ya kwanza ni protini ya adesi. Protini itokanayo na adesi. Protini ya adesi ni jamii zote za vyakula vya kunde kunde: maharage, njegere, njugu, mbaazi, kunde, soya, fiwi. Aina saba hizi za adesi. Sasa aliyekula mbaazi na aliyekula choroko wako sawa, aliyekula njugu na aliyekula maharage wako sawa, wote wamekula protini. Cha kusikitisha zaidi katika hizi vyakula vya adesi, adesi ambayo ni best adesi ni mbaazi. The best adesi ni mbaazi. Na katika futari ambayo Waislamu hawali ni mbaazi. Lakini bahati mbaya katika Tanzania hapa huwezi kula mbaazi wewe maskini. Wanaokula mbaazi siku hizi ni matajiri. Ndio maana mbaazi kule Mbekenyera mwaka jana hizo 4500. Kwa sababu watu mwaka huu walikuwa wanajua Ramadhani itakuwa katika wakati ambao msimu wa mbaazi bado. Mwaka jana mbaazi kadoliwa 4500, na ndio maana leo mbaazi sokoni hazipo. Ramadhani ya leo mbaazi huipati, wanakula wenye hela zao. Wanalima Mwera na Makonde kule inaenda kuuzwa nje. Sisi hapa tunakula vyakula ambavyo havina thamani mwilini, maharage. First class ya Hades, mbaazi. Second kunde, then soya, fiwi. Hivi vyote sisi hatuli. Kila mtu kwenye futari yake tambi maharage, tambi maharage, tambi maharage. Ni matatizo haya. Wewe mara mwisho kula mbaazi ilikuwa lini? Kwanza ndio futari pekee isiyopendwa na Waislamu mbaazi. Wakati unapozungumzia vyakula vya Hades, mbaazi ndio kiwakilishi cha Hades. Humu ndani tukitafutana Ramadhani hii nani kafuturu mbaazi? Tukisema asiye kula mbaazi atoke nje abaki mtu Ramadhani humu ndani. Kwa hiyo protini ya kwanza ni protini ya Hades. Protini ya pili ni protini ya nyama. Nyama nyekundu. Nyama zina makundi mawili, kuna nyama nyeupe na nyama nyekundu. Hii ni protini ya pili. Nyama nyekundu ama protini nyekundu ni nyama zote zinazotokana na wanyama wenye miguu minne: mbuzi, kondoo, ng'ombe, ngamia na wanyamapori wote wanaoliwa. Hii tunaita ni protini nyekundu itokanayo na wanyama. Kumbuka kuna protini nyekundu itokanayo na mimea ambayo ni maharage. Aliyekula maharage na aliyekula nyama wote wako sawa, wamekula protini nyekundu. Tofauti kwamba huyu kapata protini nyekundu ya nyama na huyu kapata protini nyekundu ya Hades. Unakwenda kwa mantilie, unapewa chakula, anakuwekea maharage na nyama. Maana yake anakuwekea protini mbili ngumu kusagika mwilini. Ukitoka hapo lazima tumbo jisikie zito. Chakula hicho kinaliwa kwenye maeneo yenye joto dogo, maeneo ya uwanda wa juu. Dar es Salaam joto kali, unamlisha mtu wali, maharage, nyama. Chakula hicho haipaswi kula mtu ambaye yupo Mbeya, Njombe, kwa sababu kule ni baridi kali. Protini ya tatu ni protini nyeupe ya wanyama warukao. Tunasema protini itokanayo na ndege. Ndege wote, kuku, bata, kwale, kwelea kwelea, ndege unaowajua wewe, nyama zao zipo kwenye protini nyeupe za wanyama. Protini ya tatu ni protini nyeupe itokanayo na mazao ya bahari.
Mazao ya bahari yote, tunapozungumzia mazao ya bahari tunazungumzia aina za samaki na vile vinavyoliwa kutoka baharini. Katika protini nyeupe ya mazao ya bahari, protini inayoongoza kwa ubora ni protini ya pweza. Pweza tunasema the best white protein, pweza. Bahati mbaya mimi na wewe pweza hatujawahi kula, na hakuna hata mtu mmoja nyumbani kwake anafikiria siku moja kula ubwabwa na pweza au kula ugali na pweza. Na watu tu hawajui kwamba pweza ni the best white protein. Watu wengi tunahisi pweza ni chakula tu cha kutafuna tafuna baada ya kutoka msikitini pale. Unakuwa vipande viwili vya pweza ukienda sokoni. Hakuna Muislamu kwenye maisha yake anapanga siku moja mboga iwe pweza. Wakati hiyo ndo best white protein ya mazao ya bahari. Anafuata ngisi. Na mboga zote hizo Waislamu sio chakula chao. Sio mboga kabisa kwenye nyumba zao. Muislamu dagaa, matembele. Akitaka white protein labda atakula midoli na broilers, makuku hao viwandani. Hathubutu kununua pweza. Na ukichukulia na pweza yenyewe bei ya ghali, maana unaweza kununua pale feri kilo 15,000 sometimes. Sasa kilo 15,000 na wauzaji robo, pweza kuna pweza robo, pweza kilo kwenda mbele. Sasa kilo tu 15,000, wewe bajeti yako kula shilingi 7,000 kwa siku utakula pweza? Maana ili upate kilo ya pweza uchukue bajeti ya siku mbili ukanunue kilo moja, utaweza? Waislamu kwenye white protein ya mazao ya bahari, yani samaki, pweza. Samaki ni daraja la pili, tena la tatu. La kwanza pweza, la pili ngisi, la tatu samaki wa aina zote. Protini ya nne nyeupe ni protini itokanayo na wanyama. Protini itokanayo na wanyama. Protini itokanayo na wanyama ama mazao ya wanyama inahusisha mayai na maziwa. Mayai na maziwa ni protini nyingine nyeupe, lakini ni mazao ya wanyama. Protini ya tano ni protini itokanayo na matunda, hususan boga. Boga. Na katika futari ambayo Waislamu hawali boga, wanakuambia kwenda haja ndogo mara kwa mara, kwa sababu inasaidia kusafisha kibofu. Boga kama papai au kama embe halilali tumboni. Utakufaidi boga inakuwaje? Fanya boga liwe daku, utafaidi sana. Alafu basi kula saa 6, usiwe saa 11. Ndio utajua ubora wa boga unakuwaje kwenye kusafisha tumbo. Boga, kosa la kwanza kwa Waislamu kwenye lishe yao kwenye Ramadhani hawaweki boga. Kosa la pili kwenye boga, hao Waislamu wenyewe hawalijui na wala hawalitumii ipasavyo. Wengi hawajawahi kula boga katika uhalisia. Wengi wanakula boga katika matumizi mabaya. Wengi wakipata boga, kuna vitu viwili anavitoa ambapo ndio protini na zinki kwenye boga, ambayo ni tunda za maboga na nyuzi za maboga, ndio zina protini na zinki. Wengi tunaokula maboga tunaondoa nyuzi na tunaondoa mbegu. Hapa hujaweza, hapa boga umelipoteza kwenye ubora wake. Wazee wa zamani katika maisha yao, akiwa na wake zake wawili au watatu, moja ya kitu ambacho alikuwa anakitumia sana wale wazee, kula supu ya maboga kila siku asubuhi kabla chochote kile. Na ndio maana wazee wa zamani hawakupata na tatizo la nguvu za kiume. Kwenye boga, zile mbegu za maboga zina zinki, zinki ambayo ni first protein kwenye mimea, inapatikana kwenye boga, na ubora wake ni kuzia na zile nyuzi. Kwa hiyo kama nyumbani kuna matatizo, network inapotea kwenye mnara, Miongoni mwa tiba ni kutengeneza tu supu ya maboga. Anakula ile asubuhi, anakula ile jioni, kwisha. Baada hapo ndo anakula chakula cha kawaida. Ndio alikuwa wazee wetu wanakula hivyo. Ndio unamkuta mzee ana wake watatu, wake wanne, na kote kuna watoto. Siku hizi tunakula boga hata mke mmoja tu hakieleweki, kwa sababu tuna makosa haya ya kiufundi kwenye kula. Kwa hiyo boga linakosewa sana katika miongoni mwa protini, lakini boga ina sifa kubwa mbili. Boga ni chakula, lakini pia ni tunda. Boga inaingia kwenye tunda linalopikwa, alafu kuna tunda linalopikwa na lisilopikwa, yaani linaliwa likiwa bichi na linaliwa pia likiwa limepikwa. Nyanya, maana nyanya nao ni tunda vile vile kama ilivyokuwa boga. Sasa Waislamu wengi kwenye Ramadhani yao, kwenye futari zao na kwenye daku zao, utamkuta mtu kapika tambi, kapika muhogo. Tambi na muhogo maana yake vyote ni nini? Wanga. Kaweka pale na maharage, maana ni nini? Protini. Kaweka na chapati, ameongeza nini? Wanga. Hapa hana chakula cha mafuta wala hajaweka vegetable. Maana yake nini? Maana yake mtu anayekula chapati, muhogo, tambi, maharage kidogo, amekula wanga na amekula na protini. Mwili utakuwa unakosa mafuta na utakosa vegetable, virutubisho. Madhara yake mtu huyu ataongezeka uzito, lakini atakuwa mchovu mara kwa mara, kwa sababu mwili unapokea zaidi protini na starch. Na nataka kujua hilo kosa la kiufundi, hakuna Muislamu kwenye futari yake akaweka wanga, akaweka protini, akaweka na mboga za majani. Mara ya mwisho futari yako kama mboga ya majani ilikuwa ni lini? Kwa nini mboga za majani? Unapokula wanga, unapokuwa na protini, mmeng'enyo huu unaposagika tumboni unazalisha kitu kinachoitwa nini? Acid. Protini na wanga vikisagika mwilini vinazalisha nini? Acid. Acid ile inasababisha kuzalishwa nini? Gesi. Ukila vyakula vya wanga na protini kwa wingi, baada ya muda utajisikia mzito ama tumbo kwa misuli imenyooka, kama kuvimbiwa fulani. Sio kwamba umeshiba sana, tumbo limezalisha zaidi nini? Gesi. Gesi tumboni linaondolewaje? Gesi tumboni linaondolewa kwa base ama vyakula vya alkaline. Vyakula vya alkaline maana yake unazungumzia vyakula vitatu. Unazungumzia mboga za majani, unazungumzia matunda na kachumbari. Kwa hiyo katika mlo wa mtu kwenye Ramadhani yake, akishaweka vyakula vya starch, akaweka vyakula vya protein, anatakiwa pia achague kwenye vyakula vya alkaline. Kati ya kachumbari, mboga za majani na matunda kuna nini? Mfano, sio haramu kwenye afya kula chapati na kachumbari, kwa sababu kachumbari ile yenyewe ni alkaline, itakwenda kuondoa gesi inayozalishwa na nini? Na chapati. Tumbo itakuwa halina gesi. Ukila muhogo na kisamvu, kisamvu ni alkaline, itakwenda kuondoa gesi inayozalishwa na muhogo. Leo watu wengi kula muhogo na kisamvu, wanasema mimi niko Dar es Salaam afu ni muhogo na kisamvu full suit. Wako watu tokea Ramadhani ianze kwenye iftari yake hajaweka mboga za majani mpaka leo. Maana kila siku anazalisha gesi tumboni. Kwa hiyo kwenye sifa nzuri sasa, ni wakati gani ule vyakula vya alkaline?
Vyakula vya alkaline kwa maana kama vile mboga za majani na matunda. Muda mzuri wa kuvila vyakula hivi katika wakati ambao tumbo lipo jeupe, tumbo halina kitu. Unamaanisha nini? Tunasema kabla ya futari, pata bakuli moja la supu ya matembele, supu ya kisamvu, supu ya mchicha. Piga ile supu kwanza, alafu ndio unakuja kula futari. Nusu saa kabla ya daku kula supu. Supu sio nyama ile tu, ile supu ya nyama inakuwa ni starter. Piga mchicha wako mchemsho, kula. Mchemsho wako wa matembele kula, spinach kula, mnavu. Na watu wengi hawali korosho, hawatafuni karanga kadhalika. Maana yake nini? Maana yake ni chakula chako unachokula wewe ili uwe na lishe bora mwilini. Je, kwenye iftari yako kuna protein, kuna starch, kuna vyakula vya mafuta, kuna vegetable. Vitu hivi vinne vipatikane kwenye iftari na kwenye daku. Kwa masikitiko makubwa, daku zetu, iftari zetu hazizingatiwi uwiano wa maandalizi ya vyakula hivyo. Unapokula protini kwa wingi, unapokula starch kwa wingi, unapokula mafuta kwa wingi, unatakiwa pia ule majani kwa wingi ili kupunguza gesi. Watu wengi hatuli majani, mwisho wake matumbo yetu mengi yanakuwa na gesi. Mwisho wa siku tunakaribisha magonjwa kwenye maisha yetu. Wakati gani mzuri wa kula matunda ama mboga za majani? Wakati mzuri ni kabla ya kula na baada ya kula. Ili uwe na lishe bora kikanuni, ukae nusu saa ndo unywe maji. Wengi tunakula na kunywa maji papo kwa papo. Kula, maliza, kaa nusu saa, kunywa maji. Kunywa maji, kaa nusu saa, kula chakula. Moja kati ya hayo. Unachaguaje chakula sasa? Wewe kama binadamu unatumia vigezo gani kuchagua chakula? Ili uchague chakula lazima uzingatie mambo makubwa manne. Moja, umri wako ujue. La pili, kazi unazofanya. Tatu, afya yako ikoje. Nne, hali ya hewa iko vipi. Sio tu unakula kwa vile kiko mbele. Kwa mfano, ukishajiona wewe una miaka 45 kwenda mbele, punguza miaka 40, acha kula vyakula vya wanga na mafuta kwa wingi. Wewe unapaswa ule mboga na matunda kwa wingi, kwa sababu kuanzia miaka 40 kwenda mbele, moja ya changamoto inayomkabili binadamu ni upungufu wa kinga za afya mwilini, upungufu wa kinga za maradhi kwenye mwili, kutokana kwa mwili unaelekea kufanya nini? Kuchoka. Kinga za mwili mwilini, kinga za maradhi mwilini zinaimarishwa kwa vitu viwili, matunda na mboga za majani. Watu wengi wenye umri mkubwa wanasema, nimepata tabu kutafuta kwenye ujana na kwenye uzee tena ile majani, wacha nihomole nyama maharage. Huyu anajiua mapema. Akipata magonjwa ngumu kulikava, kwa sababu mwili wake hauna alkaline ya kutosha. Na ndio maana anapotokea magonjwa ya mlipuko, wengi wanaokuwa wenye athari kubwa ya kuambukizwa ni watu wenye umri wa miaka 45 kwenda mbele. Kwa nini? Kwa Waafrika huku miaka 45 wazee wengi hawali matunda wala mboga za majani. Kwa hiyo unapotakiwa kula, angalia umri wako ulivyo. Ukiona umri wako miaka 40 kwenda mbele, sio haramu kila kwenye mlo wako bakuli moja la mboga za majani zikawepo pale, ili kuimarisha kinga mwilini. Watoto wanapaswa wale zaidi vyakula vya protini kama vile nyama kwa wingi, kwa sababu wao wanakuwa.
Wewe unakuwa na mwanao nyama, mtoto kipande kimoja, wewe vipande viwili. Wewe unajiumiza, unapaswa mtoto ale vipande viwili sababu anakuwa, wewe ule kipande kidogo kwa sababu kitakuathiri nyama nyingi. Wewe unakula nyama wastani, mwili wako unahitaji zaidi alkaline. Mpaka mtoto anakutolea jicho namna unavyohomola ile nyama na yeye ukipatia kipande kidogo, unasema subiri ya kwako nayo utatafuta. Kwa hiyo umri ni kitu muhimu. Lakini hali ya pili, hali ya hewa. Kwa mfano Dar es Salaam ni joto kali. Kwenye joto kali huwezi kula starch na protini kwa wingi. Utamkuta mtu anakula chapati, muhogo, afu kwenye mwenye joto kali. Huku inapendeza zaidi ikiwezekana kula protini kwa wingi na kula alkaline kwa wingi, punguza starch. Kwa sababu kwenye joto mwili unapata tabu kusaga vyakula vigumu. Vile vya kupungua sisi ndio tunazidisha kwa namna mtu anapokula mlo wake. Lakini kwenye juisi, juisi nayo ni kitu muhimu kwenye mlo wetu. Juisi. Sasa ubora wa juisi kwa Waislamu ni nini? Wengi tunakunywa juisi kwa kufuata vitu vikubwa viwili, sukari na ule ubaridi. Juisi sio sukari, na juisi ikitia sukari unazidi kujiumiza. Matunda yenyewe yana sukari, fruit corn, halafu unaongeza sukari ya glycogen, kunakuwa na sukari mbili. Matunda, juisi nzuri muisaga yenyewe fresh bila sukari, piga ile ile, haina ubaridi wala haina nini, kunywa ile ndio juisi ambayo wengi tunakimbia sasa. Mwingine anakuambia blender nayo, friji sina, sasa kutengeneza juisi. Sio, unaelewa vizuri hapo? Huyu anajichelewesha. Hata kutwanga twanga tu, afu kamua kunywa yale. Ima juisi bora kwa wanaume. Juisi bora kwa wanaume. Juisi yenye mchanganyiko wa tikiti maji na matunda damu. Na wanaume wengi hawali. Kwa sababu matunda damu na tikiti maji mchanganyiko wake, moja ya kazi muhimu mwilini kuimarisha misuli ya kizazi kwa mwanaume. Wanaume wengi wanatatiza nguvu za kiume, lakini hawanywi juisi ya watermelon na matunda damu. Wanaume wengi wametatiza nguvu za kiume, lakini hawali ndizi. Sasa katika vyakula, ikiwa mtu ana tatizo la kula sana vyakula vya starch, msongo wa mawazo, maisha magumu, ndio maana watu wengi wanaume siku hizi wana pressure. Wanaume wengi sometimes wana vitambi vikubwa, na ndio inasababisha hata baadhi ya wanaume kukosa nguvu za kiume kwa namna wanavyokula. Hali matunda, hali mboga za majani, nguvu za kiume atazipatia wapi? Na katika jambo ambalo wanawake wengi wanachukia, kukaa jikoni kupika mboga za majani. Wanawake wengi wanapenda wakaangize samaki, nyama, ndio ajisikia sikia furaha, atatia na kitunguu swaumu, lakini mchicha atapikia chumbani. Anakula chakula bora cha kuimarisha mwili akiwa anajiogopa. Alafu yule anayejiumiza kwa kukaangiza anakaa hadharani. Changamoto yetu hii. Kwa hiyo tunaposema fungeni mpate afya, unapofunga sasa mwili unakosa chakula kwa muda mrefu. Unapokosa chakula kwa muda mrefu mwili, sukari iliyohifadhiwa mwilini ndiyo inatoka, inatumika, inaingia kwenye mzunguko. Mwisho wa saumu, mwezi, yani siku 30, siku 29, mwili wa mwanadamu akiba ya chakula yote inakuwa kashamaliza. Baada ya Ramadhani anatakiwa kuanza upya kuhifadhi chakula. Wataalamu wa magonjwa yasiyoambukizwa wanashauri ili kupunguza msongamano wa magonjwa ya kisukari, Pressure, stroke. Watu wakae muda mrefu na njaa na wakae muda mrefu na kiu. Manake nini? Manake wafunge. Sasa wao wakisema wafunge, tukaonekana wanafagilia dini fulani, ila wanashauri, ziko hizo document, wanashauri kulingana na hali ya sasa ya maisha, watu wakae muda mrefu na njaa, ili zile sukari zetu, mafuta yetu afanye nini, zitumike mwilini. Sasa wengi tunafunga, lakini tunakula sana vyakula vya wanga na vyakula vya protini. Maana badala ya kupungua mfuko tunaongeza. Ndio maana baada ya Ramadhani watu wengi wanakuwa wazito, wengi wanakuwa wamenenepa, hawapungui, kwa sababu hiyo futari anayopiga jioni na sukari iliyopungua mwilini, ile futari mara mbili ya kilichotoka. Mtu kishundi hivi, unamuuliza unakula peke yako au na mwenzako? Na vikombe vitatu vya uji. Akitoka pale chali kwenye mkeka, hata kunyanyuka anyanyuki, anakwambia na daku bado. Akisa anafanya nini? Anafaidi. Bahati mbaya anakula saa 12, baada ya digestion make saa 6 anakula tena, mwili haujapumzika. Kwa badala ya kupunguza anazidi kurundika. Hapa ndio maana sisi tukaambiwa tule daku katika theluthi ya pili, nyakati za mwishoni, kwa sababu hiki chakula cha mwanzo cha futari na hivi ulivyokula kula kabla sala isha na baada yake vitakuwa tayari mfanya nini? Havipo. Sasa kuna mtu anakula daku saa 4 wakati daku futari haijatoka. Anafaidi huyu mtu eh? Anafaidi eh? Anajua eh? Lakini kwenye kanuni ya daku na futari lazima uzingatie kwenye mlo wako, uweke starch kama 50%, uweke protini kama 20% na uweke vegetable kama 20%. Kwa hiyo 50, 30, 20. 50 starch, 30 protein, 20 iwe vegetable. Vegetable mchanganyiko wa mboga za majani na matunda. Iwe daku, iwe futari. Vipi daku la mfungaji liwe na sifa zipi sasa? Wewe unayefunga daku lako liwe na sifa zipi? Ili uzingatie kanuni za lishe kwenye daku, daku iwe na sifa kubwa nne zifuatazo. Sifa ya kwanza ya daku, daku lisiwe na chumvi nyingi. Ikiwezekana kwenye daku, katika kitu watu unapaswa ukikwepe chumvi, ladha ya chumvi isiwepo kwenye daku. Mafuta yawe ya kuyatafuta, ndimu iwe ya kutafuta, sukari iwe ya kutafuta. Daku bora kiafya, chumvi kiasi, sukari kiasi, ndimu kiasi, mafuta kiasi. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa dakika za mwishoni, baada ya hapo hauna fursa ya kwenda kunywa maji au kwa njia nyingine yoyote ile. Mwili unapopokea chumvi kwa wingi, sukari kwa wingi, ndimu kwa wingi, mwili unalazimika utoe maji kupambana na ile hali. Kwenye mwili wa binadamu maji yanahifadhiwa kwenye mifupa. Wengi wanaokula daku kwa kushiba sana, futari daku lao mafuta mengi, daku lao ndimu kwa nyingi. Ikifika saa 4 saa 5 mwili unaanza kutema maji kutoka kwenye mifupa, kuingia kwenye mzunguko, kupambana na wingi wa chumvi. Ikifika saa 6 saa ngapi mtu kachoka sana, viungo hivyo. Huyu daku lake ndio lilomuumiza kwa wingi wa sukari, chumvi, ndimu na mafuta. Hapa ndo inakuja ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba isikupite daku walau kwa fundo la nini? La maji. Make unywe maji katika dakika hizi, glucose iko mwilini itaendelea kuzunguka, hamna shida, lakini mwili utakosa maji kwa muda mrefu. Na ndio maana hata watoto wanaofunga, moja ya kero yao kubwa, mama kiu. Akwambii mama mimi nina njaa. Mwili unapunguza nini? Maji.
Na hata wale wenye funga za kitoto walipokuwa wanaanza kufunga walikuwa naiba sana kunywa maji, sio kudokoa chakula. Kwenye funga za utoto zile, si tulifunga eh? Mlikuwa mnadokoa sana nini? Maji, sio nini? Sio chakula, kwa sababu mwili unapunguza nini? Maji wakati wa kufunga. Ndio maana Mtume akasema isikupite daku walau kwa glasi ya maji au fundo la maji, sio tonge. Maana yake nini? Maana yake kwenye daku lako unapaswa unywe maji mengi zaidi kuliko kwenye futari. Baada ya daku hauna tena uhuru wa kunywa tena maji, lakini futari kwenye huku walau fundo moja ya maji kwenye kufuturu. Unaelewa vizuri kanuni za lishe za Mtume. Kwenye kufuturu huku kasita maji kidogo sana, ama kokwa moja ya tende, ama fundo la maziwa, sio kwa wingi. Lakini kule glass, unajua glass kama robo lita, lakini huku fundo. Sasa kwa nini vitu hivi? Kwa sababu Mtume alikuwa anazingatia kanuni za lishe.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallu ala nabi.
Sasa leo mtu ukiwa unakuwa daku saa 10, umeamka saa 7, kanywa maji ya kutosha pale. Watu wengi wakifika miaka 45 wanapoteza ladha ya kunywa maji, wanapoteza uwezo wa kuona kiu. Kuna mwingine anakuambia mpaka nile hivi tunajisikia kunywa maji, kwa sababu uwezo mwili wako ushaanza kufanya nini? Ushaanza kuchoka. Wewe wangapi wanasikia kiu siku hizi ukifunga? Wangapi mnasikia kiu? Eh? Hakuna. Unachukulia kawaida tu saumu. Maana mwili wako ushaanza kufanya nini? Kubomoka. Ladha zile indication kwamba mwili uko hai ni kuona wala kupata kiu. Hivyo wewe mimi nimefunga kina anajisikia kama vile sijafunga, saumu ya leo safi kabisa. Mwili huo ushabomoka, haupo kwenye usawa wake. Kikanuni umekosa maji, jisikie kiu. Na kanuni za kunywa maji ni nne. Unapokunywa maji zingatia mambo manne. Usisikie tu mhadhiri kasema kunywa maji mengi wakati wa Ramadhani, ukatoka hapo ukaenda kunywa pipa zima. Tutakupeleka makaburi msafa. Jambo la kwanza, unapokunywa maji mengi, moja, zingatia umri wako. Umri wako ukoje? Una miaka mingapi? Jambo la pili, zingatia hali ya hewa. Joto likiwa kali, kunywa sana maji. Kwenye maeneo ambayo joto la chini, usinywe maji mengi, utaharibu kibofu. Kwa sababu mwili unatema maji ndani na wewe tena maji umezidisha. Kwenye baridi sana, kula vyakula vya mafuta kwa wingi, kwa sababu mwili ndani unatema sana maji. Ndio maana kwenye baridi watu wengi wanakwenda haja ndogo, sio kwenye joto kali. Sasa ili kupunguza ile hali, kula vyakula vya mafuta kwa wingi. Ndio maana maeneo ya baridi mengi watu watafuta sana karanga au ya korosho, supu supu hizi kuongeza mafuta mwilini. Baridi kali. Kwa hiyo kigezo cha kwanza umri, kigezo cha pili hali ya hewa. Kigezo cha tatu cha kunywa maji, uzito. Uzito wako ukoje? Kama uzito wako ni kilo 50, alafu umri wako ni miaka 70 kwenda mbele, usinywe lita moja kwa kilo 20. Chukua lita moja kwa kilo 25. Katika umri ambao mwili haujachoka, una nguvu, lita moja ya maji kwa kilo 20 za uzito. Ukiwa na kilo 50 utakunywa lita 2.5. Kama umri wako umekwenda, kazi zako za kawaida, kilo zako 75, hata kama wapo watu na umri mkubwa na uzito pia ni mkubwa. Sasa huyu naye umri ushaanza kuchoka, hawezi kunywa maji mengi ya lita moja kwa kilo 20, itakuwa lita moja kilo 25. Kwa hiyo vigezo vikubwa viwili vya umri na nini na uzito. Kigezo cha tatu, kanuni zako za afya zikoje? Kama umekula chakula ambacho hakikuruhusu kunywa maji mengi, umekula chakula ambacho, kwa mfano, umekula chakula ambacho hakina mafuta mengi, kunywa maji ya wastani. Ukila chakula chenye mafuta mengi, ndimu nyingi, chumvi nyingi, kunywa maji mengi.
Kwa hiyo na kama una aina fulani ya magonjwa, tambua baadhi ya mambo katika kuyakwepa wakati unakula. Vifo hivi milioni 42 vinavyotokea kila mwaka duniani kwa magonjwa yasiyoambukiza, 75% ya vifo hivyo vipo bara la Afrika. Yaani Waafrika milioni 20 kila mwaka wanakufa, tukiwa ni vinara wa vifo kutokana na umaskini wetu. Asia, maeneo kama Japan, watu kadiri wanavyokuwa, wanavyoongezeka umri, ndio wanapunguza kula starch na protini, wanakula sana matunda na mboga za majani. Huku sisi kadri tunavyokuwa tunakuwa sana protini na starch, tunaacha mboga za majani na matunda. Ndio maana mzee wa Japani miaka 70, 60 anafanya kazi, na mzee wa Afrika miaka 55 kachoka. Tofauti ya chakula. Nadhani session ya kwanza tuishie hapa. Nimezungumzia mambo ya lishe kwa kuzingatia aina nne za vyakula. Vyakula vya wanga, nikataja makundi matatu: wanga wa nafaka, wanga wa mizizi na wanga wa matunda kwa maana ya ndizi. Nikazungumzia aina nne za protini: protini ya ades, protini ya mimea, nikazungumzia protini ya nyama, wanyama wafugwao wenye miguu minne ama wanyama mwitu. Nikazungumzia protini nyeupe ya wanyama, nikimaanisha protini ya ndege jamii zote. Nikazungumzia protini nyeupe ya mazao ya bahari, jumla wa samaki wote. Nikazungumzia protini nyeupe itokanayo na mazao ya wanyama kwa maana ya maziwa na mayai. Nikazungumzia protini itokanayo na matunda hasa kwenye boga. Na nikaweka wazi kwamba mchanganyiko wa protini na starch unazalisha acid tumboni, na acid hiyo inaondolewa tumboni kwa kula vyakula vyenye alkaline, kwa maana mboga za majani, matunda na kachumbari. Mwisho tukasema unapokula iwe daku ama futari, lazima uzingatie kanuni ya 50 30 20. Starch, protein, alkaline. Ukitia nia kula kwa staili hii, utaona mabadiliko kwenye maisha yako. Na katika huku kula, wanaume wengi wanaokula vyakula vyenye mafuta mengi, pia matokeo yake ni kupungua kwa nguvu za kiume, kwa sababu mzunguko wa damu unakuwa una mafuta mengi, baadhi ya misuli haitanuki. Na wengine nao kwa vile wanakula sana vyakula vya starch, wanakaribiwa na magonjwa ya kiharusi na kisukari kwa wingi wa starch mwilini. Kwa sura hii utakuta baadhi ya wanaume nao pia wanapungukiwa nguvu za kiume. Lakini kuna sababu tano za mambo hayo nitazungumzia kwenye mada inayofuata, Mungu akipenda. Ni shukuru kwa kunisikiliza na naomba nihitimishe kwa mada yangu. Tunyanyue zile karatasi zetu. Tunyanyue zile karatasi zetu. Wangapi wanazo zile karatasi? Haya, kila mtu karatasi yake anayo. Tunyanyue zile karatasi, iangalie kwenye karatasi. Karatasi yako hebu iangalie. Aha. Kwa hiyo kila mtu amwangalie mwenzake sasa. Nyanyua karatasi yako juu. Nyanyua karatasi juu. Nyanyua karatasi juu jamaa, iwe juu, si tupo darasa. Ehe, hiyo karatasi juu kama hivi. Kwa mikono miwili kesi. Kwa hiyo tunakubaliana kuna wengine walikuwa wamelala mwanzo mwisho, karatasi zao hazina kitu. Yaani hajaondoka na lolote kati ya tulioongea hapo. Kuna wengine bahati mbaya kuna mambo mawili tu. Mama, umejifunza nini hapo? Umejifunza nini kwenye mada iliyopita? Umejifunza nini hapa dada? Wewe dada mwenye mtoto eh. Umejifunza nini? Umejifunza kula mlo kamili. La pili wajifunza kujua jina la mhadhiri, si ndio?
Kulijua jina la mhadhiri umejifunza nao pia. Anyosha karatasi yako juu. Haina shida, umeshuka grade. Maana katika mazungumzo yote umepokea jambo moja na uwezo wako ulikuwa kupokea mambo mawili kama karatasi yako ilivyo. Kwa hiyo jifunze tu kula mlo kamili kati ya mengi yaliyoongelewa. Tumeelewana eh? Kwa hiyo nilikuwa na maana yangu kupima darasa kabla ya mada, na hivi ndivyo matokeo yalivyo. Na wengine usishangae kama karatasi zao zilivyo hazina matundu, na wao pia hawana chochote baada ya kuongea hiyo. Khairu kalami makala wadala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza kabla Sheikh Ndembo, kina mama.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah kabla Sheikh Ndembo hajafanya mchango katika imada, ningekuombeni kina mama kwa hisani zenu. Hebu tuinuke, tuinuke, inukeni. Inukeni inshallah, inukeni. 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 Haya, tuelekee hivi. Kulia kwako. Nenda kulia, nenda kulia, nenda kulia, nenda kulia. Haya, kushoto. Kushoto. Ehe. Piga piga miguu kidogo. Piga miguu, piga miguu. Piga ngumi hivi, usipige mwenzio kichogoni. Ehe. Marhaba. Takbir. Takbir. Haya, inshallah tukae. Karibu Sheikh Ndembo.
Mada mzuri, lakini unahitajika kuonekana umechukua vitu vingapi. Kuna watu wanaamini kuandika na kuna watu wanaamini vichwa vyao. Kati ya hawa wawili ni mmoja ndiyo aliyefaulu, aliyeandika ndo amefaulu, lakini aliyetegemea kichwa chake amefeli. Unalijua hilo? Mimi naweza nikakuuliza tu maswali ukashindwa kujibu kwa haraka haraka. Ni ipi hadithi bora? Hadithi bora ni ipi? Hadithi bora, kuna mtu kaanza kujibu kabla ya kunyosha kidole. Hiyo ni moja ya tatizo. Haya, mimi naama hapo, nahamia sehemu nyingine. Protini nyeupe ndo ziko ngapi? Protini nyeupe ziko ngapi? Kwa idadi ziko ngapi? Maana kutaja kwa idadi ni rahisi. Ha? Ziko ngapi? Ha? Kuna tatu, kuna mbili. Sawa, ziko zaidi ya tano. Mimi napima hivyo, sio jinsi ya kuandika kwamba ukasema akili yangu mimi inaweza kufahamu haraka haraka, kwa sababu ziko nyingi pale. Sawa, kuna kwenye ndege huko, kuna mazao ya bahari, kuna mayai, kuna maboga, si ndio? Yaani hapo haraka haraka nimetaja haraka haraka, nimetaja ngapi? 4. Wewe uliosema tatu. Haya, tushiriki kwenye mada hii kwa pamoja. Yaani vile mtu anaweza kushiriki. Nani anaweza kushiriki kwenye mada hii? Nani anashiriki? Tumletee maiki.
Changia, changia.
Changia. Ndio maana ya kushiriki. Umepata faida gani na unahitaji nini?
Maanake nakupa majibu sasa. Umepata faida gani? Unahitaji nini? Au umekosa nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa vyakula tulivyoambiwa. Kwa kweli tulikuwa tunapikia mazoea, tunapikia mazoea, tunapikia majumbani, ushindani na ubora, kujiona kama tunajua kupika, kumbe tunaharibikiwa. Alafu na swali mimi namuuliza mtaalamu kuhusu pweza. Pweza yule alisema kama ni lishe bora, nimpikeje mpaka awe lishe bora? Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pweza akiwa mkavu kidogo, baadhi ya vitu vinapungua. Pweza mkavu na pweza mbichi, pweza mkavu ana baadhi ya vitu vimepungua. Kama unavyoona ng'onda, samaki mkavu na samaki mbichi. Samaki mbichi anakuwa na vitu vingi kuliko ule samaki mkavu. Kwa hiyo ng'onda mbichi, supu, mchemsho, hata kumlia kwenye chakula pia ni kitu cha kawaida. Hapo vipi? Nimekujibu? Nikisema mchemsho maana inaweza kuwa supu hivyo hivyo au ukaweka viungo ili kupunguza shombo, kumlainisha awai kuiva. Si una viungo kama hivyo? Hivyo unaweza kaweka tu, havina shida. Nini? Mboga za maboga nimesema njia nzuri ni kula mbegu za maboga na boga lenyewe kwenye kuchemsha kule. Mchemsho wa boga ndio the best way. Ukikosa hiyo, tafuna mbegu zile zenyewe zikiwa mbichi. Unamenya afu unatafuna kile cha ndani kile kiini. Inapendeza sana. Huku kukaanga na kuzitumia kwa vitu vingine ni watu tu ili kuficha kwamba sio mbegu za maboga wengine. Utakuta mtu anauziwa msikitini pale dawa kuongeza nguvu za kiume kipaki shilingi 5,000, kumbe ni mbegu za maboga zilizokaangwa, anatakiwa akanywe na maziwa. Maisha yako hivi, ukienda Tanga, Manyara, Arusha, kilimo cha maboga cha kule wanauza zaidi mbegu, maboga kule hayaliwi. Ukienda Lindi, Mtwara, wanakula boga wanatupa mbegu. Yaani ndio ukichaa wetu ulivyo hivi. Kwa hiyo mtu wa kaskazini akienda kusini anakusanya mbegu, analeta huku anauza. Na yule akiwa na hamu akwenda kaskazini anakula maboga afu anarudi kwao. Kwa sababu kwa maboga hayaliwi. Ukienda madukani kwa maduka ya nafaka, ulizia kilo ya mbegu za maboga, utajua inavyokuwa bei yake. Si ndio? Shilingi ngapi? Shilingi 3,600 kilo ile. Ambapo maboga kule wakina She na Menja kule mbegu zinafanya nini? Wanatupa yani. Huku wanauza na zina soko. Zina soko. Ukitaka kujua zina soko, angalia jioni kwenye zile kona pale. VETA pale, Boma pale, kwenye zile boosters zinazouzwa kwenye mabeseni zile. Sasa zile boosters zile wanachanganya na mbegu za nini? Za maboga. Sasa dalili kwamba na huwezi kununua kukuta ananunua zile mwanamke. Wanaonunua wengi akina sisi, kwamba gari zetu ziko tilipu shamba, tilipu gereji. Kwa hiyo tunapata adabu booster ile ya kutafuna tafuna.
Nafikiri majibu yamepatikana insha Allah taala. Tunaenda. Sheikh Kapinga ameondoka. Imamu utu, kwa sababu tulishamshukuru Sheikh hapa, imamu tuombee dua ili akina mama wakawahi majukumu mengine. Saa 6:20.
Inshallah, shukran. Mimi kabla sijasoma dua, katika mambo ambayo nimeangalia nimejifunza hapa katika hii mada, nimegundua kitu kimoja kwamba kumbe wanawake wengi sana, kasoro nyie tu mliokuja hapa, kasoro nyie mliokuja hapa, lakini wanawake wengi ndio sababu na chanzo cha waume zao kukosa nguvu za kiume. Hilo nimelijifunza. Sawa.
Kwa sababu tumeona namna watu wanavyopika majumbani, wanavyokarangiza, kumbe wanaumiza waume zao. Baadaye ndio ile kesi ambayo imetawala sasa hivi, kimoja chali. Kumbe wasababishaji wakubwa ni wanawake. Sasa nyie leo mmenusurika, na ndio maana tulisema kwamba alikeni. Sasa angalia faida uliyoipata leo na ambayo umemwalika, naona na akenda akabadilisha mfumo wa mapishi nyumbani kwake na ikaleta tija. Pengine ndoa ilikuwa inaregarega, lakini sasa ashafahamu kumbe ilikuwa ninamaliza huyu mume wangu, sasa namtengeneza. Kumbe wewe una uwezo wa kumtengeneza mumeo vizuri kabisa na akawa vizuri kweli kweli. Kumbe wewe ndio namba moja. Sawa. Kwa hiyo tutakuwa tumenusuru ndoa nyingi huko, lakini wewe ulimwalika mtu mmoja, ulialika watu wawili. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awajaze kheri wale wote ambao waliitika wito wa kwamba tukaalike watu wengine wahudhurie. Na nyie mlioalikwa, washukuruni sana wale ambao wamewaalika, mwaombee dua sana, kwa sababu umepata faida kubwa ambayo ungekaa nyumbani usingepata haya. Kwa hiyo inshallah, kubwa ni kuwaombea dua ambao wamekualika na ukapata hii faida ambayo leo umeipata. Kwa hiyo inshallah tulikuwa tunafanya kusubiri muombaji wa dua ameshakuja. Kwa hiyo inshallah yeye ndiye atakayeomba dua tumalize inshallah. Nilikuwa navuta muda tu hapa afike musika.
Nimejitahidi kujichelewesha kidogo. Inshallah tusome wal asri moja na liilafi moja na kul a'udhu birabbil falaq moja. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabba hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli. Allahu alladhi la ilaha illa huwa alayhi tawakkalna wa huwa rabbul arshil azim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bifadlihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.